Kwa nasi Zinduka Online TV, leo tutaelezea maradhi ya allergy, yaani kitu ambacho chochote unakula au umevuta kwa njia ya harufu au kimekugusa kinasababisha kukuzuru katika mwili wako. Na maradhi haya hujitokeza sana kwa watoto kuliko watu wazima. Na allergy pia inaweza kusababishwa kwa njia ya kupaka piko au hina ile ya cream, au umekula dawa, vyakula, au pia umekula nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi, na pia kwa vyakula vya pwani na pia vinaweza vikasababisha. Na ukiangalia upande vingine, vitu vingine, mfano chemical yoyote ambayo unaitumia ikakusababishia maradhi haya, au manyoya ya wanyama mfano paka, mbuzi na wengine wowote, au maua ya miti ambayo yanatoka katika ile tunasema uchafushaji, tunaita pollination. Dalili ambazo unahisi mtu anayepata maradhi haya: kuwashwa na ngozi sana. Kwa hivyo unawashwa, unaweza ukawashwa katika sehemu mfano mkononi au usoni, na pia inaweza ikajitokeza ukawashwa mwili mzima, kila sehemu ukawa unawashwa. Na pia wengine wanapata mafua makali au mafua ambayo yanachuruzika yakiambatana na homa kali. Wengine wanakuwa hujitokeza wanavimba uso na macho pamoja na mdomo au sehemu yoyote ambayo imejikusanya ile allergy au imejitokeza sehemu ile. Na wengine wakipata allergy mfano ya dawa, wanaweza moyo wao ukawa unapiga haraka, na watu hawa wanaweza kuanguka hafla ukilinganisha na watu wengine ambao vitu vile haviwazuru. Na wengine wanakuwa wanatoka jasho kwa wingi na kutapika kile kitu ambacho mfano imekila, anaweza akatoka jasho au anaweza ukamuona anatapika kwa haraka, na pia kwa shida, na wengine kuhisi homa na kizunguzungu ambacho hakijawahi kumtokezea mara kwa mara. Na endapo mtu yoyote akipata maradhi haya na akiyapuuzia allergy, kumbuka inapokuwa kubwa au inapokuja kwa kasi, unaweza ukapata aina ya allergy ambayo ya shock, ukamwona mtu anaanguka hafla na anapoteza fahamu. Kumbuka maradhi haya unatakiwa yakikupata, fika sehemu ya hospitali mapema ili yasije yakakuzuru mwili mzima. Allergy ni maradhi ambayo yapo na yanawatesa watu wengi, na wengine tayari wameshaekewa miko tofauti, wasile hiki wasile hiki, lakini endapo ukiwa hujafuata ushauri wa daktari na ukawa unakula vyakula ambavyo umeambiwa usile, hii inaweza kukusababishia madhara tofauti kwa baadaye kutokana na allergy yako ambayo unayo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV.